Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani Tukufu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi wakati na muda kama huu. Bila ya kupoteza muda, kipindi chetu hichi kinalenga kujengeana uwezo kwenye kuisoma Qur'ani tukufu. Hivyo basi nikuombe uwe nami Ustadh Ali Asa Ali Mubarak mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hichi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida na desturi, huwa kipindi chetu tunasoma ahkam tilawa, hukumu za usomaji wa Qur'an, kwa sababu tunatakiwa kuisoma Qur'ani kwa kufuata kanuni na misingi elekezi tuliyowekewa na viongozi wetu, ili tuweze kuisoma Qur'ani katika sura ambayo ni ya kisawasawa. Kabla ya kuingia kipindi cha mwezi wa Ramadhani, tuliishia na kipindi ambacho tulikuwa tukiishi na ahkam arraat, hukumu za re. Lakini kutokana na sababu zisizozuilika na wapenzi wetu, watazamaji wetu kuomba turudie somo ama hukumu za re, basi tumelazimika kufanya hivyo. Hivyo basi tutaanza mwanzo katika kuchambua hukumu za re. Hivyo tunasema lirai thalathu halat, re zina hali tatu. Hali ya kwanza ya usomaji wa ra inasoma kwa at-tafkhim, yani kuisoma ra kwa uzito. Tutafafanua ni vipengele vipi vikiwepo kwa ra, basi ra hiyo msomaji atalazimika aisome kwa uzito. Baada ya kuchambua kipengele na kipengele, tutatoa mfano sisi studio namna gani huo uzito wenyewe unapatikana kwenye hiyo harfu ya re. Lakini pia hukumu ya pili ni at-tarqiq, yani kuisoma hile ra kwa wepesi. Ni vipengele vipi ambavyo vikipatikana basi ra inasomwa kwa wepesi, na huo wepesi wenyewe inasomwa vipi? Ni kuombe unifuatilie mwanzo mpaka tunapokwenda kuhitimisha mlango wetu huu wa ra. Tutakuwa tayari tumeweza kujenga ama kusaidiana kwenye uwezo wa kuisoma vizuri zaidi Qur'ani tukufu. Hukumu ya tatu ni jawazul wajhaini, yani ile ra itajuzu njia zote mbili. Njia ya kwanza itajuzu at-tafkhim, kuisoma nzito re. Njia ya pili itajuzu at-tarqiq, kuisoma kwa wepesi ile ra. Kwa mantiki hii tunasema ya kwamba ra katika usomaji wa Qur'ani inapata hali tatu za kusomwa. Hali ya kwanza, ra itatakiwa isomwe kwa uzito. Hali ya pili, ra itatakiwa isomwe kwa wepesi. Hali ya tatu, ra itatakiwa tuisome imma kwa uwepesi, kwa uzito au kwa wepesi, kwa maana ya kwamba msomaji atakuwa na khiari. Baada ya kueleza msingi wa hukumu za ra kwamba ziko tatu, sasa tuanze kufafanua ile hali yetu ya kwanza ambayo ni at-tafkhim, kuifanya ra kuwa ni nzito. Ni wakati gani ra inafanywa ama inasomwa kwa uzito? Tunaanza, yajibu tafkhimu rai fil halati taliya, inapasa, ni lazima kuifanya nzito ra katika hali zijazo. Na sisi tutakwenda hali kidogo kidogo mpaka tuzimalize zote. Kwa hiyo leo tutasoma vigezo viwili tu ambavyo hivyo vitasababisha re isomwe kwa uzito. Kigezo cha kwanza anasema idha kanat madmumatan, itakapokuwa ra yetu au itakapokuwa re yetu imepata dhamma. Ukiiona ra imepata dhamma, basi ra hiyo itasomwa kwa uzito. Nadhani na naamini ra unaifahamu vizuri, na dhamma au dhumma, baadhi ya watu tunatamka hivyo. Basi ukiona dhamma au ukiona dhamma juu ya ra, basi hiyo dhamma hiyo ni dalili ya kwamba ra hiyo unatakiwa uisome kwa uzito. Mfano, tuangalie mfano wetu wa kwanza, tamko absaruha. Hii hapa ni ra yetu na hapa juu kuna dhamma. Kwa hiyo ra hii hukmu yake msomaji anatakiwa aisome kwa uzito, hana njia nyingine. Akitaisoma kwa uzito atahesabiwa kwamba amefanya kosa, hakuipa haki hii ra yetu. Kwa hiyo ra hii tunaifanya nzito, absaru, ru. Umesikia hiyo ra ilivyo eh? Absaruha, ru, ru, isiwe ru. Akisoma mtu absaru, ru, hii itakuwa kaifanya nyepesi, itakuwa si sawasawa. Ilivyo sawasawa ni kufanywa nzito, ijae absaru, ru, ru, na wala sio ru. Mfano wa pili, ruhamau, ruhamau, ru, isiwe ru, ru sio ruhama, iwe nzito, ijae katika mdomo, ra, ru, ruhamau, ruhamau, ruziqu, ruziqu. Hii ra nyingine. Kwa hiyo tumepata mifano mitatu ya ra yenye dhamma. Ukiikuta ra ina dhamma, basi ra hiyo utatakiwa uisome kwa uzito. Baada ya maelezo haya, nitoe angalizo kidogo. Kwa mfano, unaweza ukaikuta ra iko mwisho wa tamko, mwisho kabisa kwenye tamko. Hii tunasema ipo katikati ya tamko, hii tunasema iko mwanzo wa tamko, hii iko mwanzo wa tamko. Inaweza ikaja ra ikawa na dhamma mwisho wa tamko. Basirun kwa mfano, basiru, basiru. Sasa ile kama ile, kwa mfano wa ra kama ile, kwa kuwa tunasimama haitahesabiwa kwamba ina dhamma, itahesabiwa ina sukun, hivyo itafuata hukmu ya ra yenye sakina. Kwa hiyo nilitaka kutoa angalizo hili ili tusije tukachanganyikiwa, mbona kwenye msahafu au kwenye juzu tunaona hii ina dhamma, lakini mtu akisoma kwa dhamma anaambiwa kakosea, na anaambiwa asome basir kwa wepesi na asisome basir huku ina dhamma. Hivi siyo sahihi. Kwa kuwa tumesimama, ile ra inahesabiwa sasa ina sukun, ndio maana unaikuta imepata habari zake nyingine za kuwa nyepesi. Nadhani tuwasome nambari 2. Idha kanat maftuhatan, itakapokuwa hile ra yetu ina fatha. Mfano rabbana. Kwa hiyo hii ra imepata fatha, kwa hiyo ni re inayosomwa kwa uzito, atafkhim. Ra, ra, si sawasawa kusoma ra, rabbana, rabbana, sio sawa. Iliyo sahihi ni kusoma ra, rabbana, basira, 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 namna hii. Kwa hiyo hii ya ra na hii hapa ra yetu ni nzito kwa sababu zina fatha. Mfano wa tatu, innal abrara, innal abrar, innal abrar. Kwa hiyo hii ra hii ni nzito kwa kuwa ina fatha. Ama hii hapa kwa kuwa tumesimama, hukumu yake ama sababu yake hii nayo pia ni nzito tukisimama. Innal abrar, nayo ni nzito, lakini sababu ya uzito wa hii ni tofauti na hii. Hii ni nzito kwa sababu ina fatha. Hii tumesema kwa kuwa tumesimama tumeitia sukun. Hili ni somo jengine, haliingiani na hili hapa. Kwa hiyo idha kanat maftuhatan, ra ikiwa na fatha tutatakiwa tuisome kwa uzito. Hivyo kwa leo ufupi wa somo letu ni kwamba tunasoma hukmu za ra. Tumesema kwamba ra ina hali tatu za usomwaji au ina hukmu tatu. Hukmu ya kwanza ni kuifanya nzito. Hukmu ya pili ni kuisoma kwa wepesi. Hukmu ya tatu ni wewe msomaji kuwa na khiari kuisoma uzito sawasawa, Kuisoma wepesi sawa sawa. Sasa tukaanza uchambuzi wa kila moja, lakini tumeishi na hii ya kwanza at-tafkhim, nayo tumesoma vigezo viwili tu. Tukasema kigezo cha kwanza ni kwamba ile ra yenyewe ikiwa na dhamma, hapo ra itasomwa kwa uzito, ruhamau absaruha. Na kigezo cha pili ni ra kuwa na fatha, hapo itasomwa kwa wepesi, rabbana ra, rabbana rabbil alamin, namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa sasa tupate mapumziko baada ya kusoma hukumu hizi za ra, na baada tu ya mapumziko tutaingia kwenye usomaji wa Qur'an, twende tukaangalie ni namna gani tunaweza tukazifanyia kazi hizi ahkami tulizozisoma. Hivyo ni kuombe ndugu yangu usende mbali na wala usiondoke hapo ulipo, ili tuweze kuendelea kwa pamoja kwenye kipindi chetu adhim cha Jifunze Qur'ani. Tupate mapumziko mafupi. Sasa tuingie moja kwa moja katika usomaji wa sura yetu ambayo tunaendelea nayo katika kipindi chetu hichi. Sura yetu tunayoishi nayo sasa ni Suratu Tahrim, na tulianza aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Leo hii tutaishi na aya ya 6 mpaka aya ya 8. Ndani ya sura hii ama aya hizi tatu ambazo tunaishi nazo leo zina ujumbe wa aina mbalimbali, lakini tumechagua tukumbushane ujumbe uliopo ndani ya aya ya kwanza katika siku yetu ya leo ambayo ni aya ya 6 kwenye Suratu Tahrim. Ujumbe uliopo, Allah anatuambia kwa sifa nzuri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyi, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na familia zenu, nara, tuziokoe na moto. Huu ni ujumbe, hii ni amana tunapewa. Tufanye harakati, tufanye juhudi ya kuziokoa nafsi zetu zisende kuchomwa na moto huko tunapokwenda. Lakini sio kuziokoa tu nafsi zetu, bali zile familia zinazotuzunguka nazo pia tuhakikishe tunaziokoa zisende kuchomwa na huo moto. Moto ambao kwa kuwa msemaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi Waislamu ni lazima tuamini hata kama hatujauona huo moto. Ni vipi tutaziokoa nafsi zetu? Sisi nafsi zetu tutaziokoa kwa kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya yaliyo mema, pia kujiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Ama kwenye kuziokoa nafsi za familia zetu zisije zikaingia na zikachomwa na huu moto, ni kuzifunza na kuzilea nazo katika imani, hali kadhalika kwenye kutenda yaliyo mema sambamba na kuacha yale ambayo ni mabaya. Hivyo aya hii inatupa jukumu kubwa la kulea nafsi zetu, pia kulea nafsi za familia zetu. Hebu angalia ndugu yangu Muislamu, ni juhudi gani unayoifanya kwenye kuiokoa familia yako isije ikachomwa na moto wa siku ya Kiyama? Tunaona juhudi tunazozifanya katika maisha ya dunia, kila mmoja anasimama kidete kupigana mwanawe ale, alale vizuri, atibiwe. Haya ni malezi nayo, lakini ni janibu ambayo ni janibi ya nje. Sasa kuna kuiokoa ile nafsi na moto, lazima nayo ilelewe kwa malezi yaliyo mazuri, malezi ya kiimani, malezi ya kiungu, ili iweze kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na iishi kama Allah alivyotaka. Hivyo kupitia somo letu la leo tunakumbushana jukumu letu hili, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki yake, atusaidie tuweze kuzilea familia na sisi wenyewe katika mambo ambayo yanamridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kukumbushana ujumbe huu, sasa tuingieni kwenye usomaji kama ilivyo desturi yetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijaratu 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannat tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Narudia kwa mara ya pili na ya mwisho, halafu iwe ni zamu yako mpendwa mtazamaji. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawma innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannat ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Mpaka hapa tunakamilisha usomaji wa aya zetu hizi. Hivyo sasa tupate tena mapumziko yakiwa ni maandalizi ya usomaji wako wewe mpendwa mtazamaji baada ya mapumziko hayo. Hivyo tafadhali usiondoke katika luninga yako, tuwe pamoja.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki Amana Bank, kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 0031109456500001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wasahlan, kwa mara nyingine tena mpendwa mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi chako adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani, kipindi ambacho hivi sasa mwenyewe ni wewe mtazamaji wetu. Tupigie simu tafadhali kwa nambari zetu zile zile za kawaida, na yule ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania basi atupigie simu kwa njia ya WhatsApp ili tuweze kushirikiana katika kheri hii adhim, kheri ya kujifunza na kuisoma Qur'ani tukufu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Halo.
Halo, nakusikia. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Mie na Bidaya kutoka Zanzibar.
Bihidaya kutoka Zanzibar, karibu usome.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yujzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim yaquluna rabbana atim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahul azim.
Ahsanti. Huyo ni Bihidaya kutoka Zanzibar. Tumwombe atusubirie mpaka mwisho wa kipindi ili aweze kuona nini tunamshauri aweze kuboresha ule usomaji wake. Naam, bado nafasi tunayo mtazamaji wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Mama Hassan kutoka Moshi.
Karibu Mama Hassan.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijaratu 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'tuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la tujzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana.
إنك على كل شيء قدير. Kuna mtoto yuko hapa anataka kusoma.
Mpe asome mamangu. Ajitambulishe kwanza, anaitwa nani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Salimu Omar kutoka Moshi.
Karibu usome.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون وما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبيين والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إنك على كل.
Ahsante. Huyo ni Salim Omar kutoka Moshi. Bado wakati na wasaa unaturuhusu kuendelea kupokea simu zenu wapendwa watazamaji, hivyo tunawakaribisha mno. Ni faraja yetu kupata simu yako mtazamaji wetu. Karibu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naitwa Halima Muharram kutoka Buza.
Karibu sana dada.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Barakallahu fik ukhti Halima. Sasa tuna simu yetu ya mwisho, simu ambayo inatufungia kipindi chetu ama kipengele hichi cha watazamaji wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna mtazamaji, assalamu alaikum.
Gari.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Mteja uliyempigia amekusubirisha. Tafadhali.
Haya, naona mawasiliano hayo. Bado tuna fursa moja ya mwisho. Tuna fursa moja ya mwisho kufunga kipengele hichi ili tuweze kuanza kipengele chengine cha uchambuzi pamoja na ushauri. Mtazamaji hewani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Haya, sisi tutumie muda huu kuweza kuanza.
Wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Umu Rahma kutoka Muria Kidampo.
Kutoka wapi?
Umu Rahma kutoka Muria Kidampo.
Karibu Ummu Rahma.
Kutoka Murieti,
Karibu usome.
Arusha.
Karibu usome, karibu usome.
Ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum نارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيديهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد حسبك.
Panatosha hapo, hasbuki. Panatosha hapo, shukran.
شكرا.
Naam, simu hiyo ya Ummu Rahma kutoka Arusha inaturuhusu sasa tuanze uchambuzi kwa wasomaji wetu, na kwa kuwa muda wetu ni mchache, basi tutaangalia zile sehemu ambazo ni muhimu zaidi. Sina maana ya kudharau sehemu nyingine, lakini muda wetu umekuwa mchache sana. Tuanze na Bihidaya kutoka Zanzibar. Bihidaya, sehemu ambayo ni inahitaji marekebisho ya ziada ni tamko yauma la yukhzi llahu nabiyya. Hapo wasomaji wangu wengi wamekwenda kinyume kidogo. Yauma la yukhzi llahu nabiyya, hapa sikumbuki vizuri, sikumpata vizuri Bihidaya alisoma vipi, lakini nina wasiwasi kwamba hapa hakusoma kiuhalisia wake. Kwa naomba anisikilize vizuri, halafu yeye aangalie vile alivyosoma. Tunasoma yauma la yukhzi llahu nabiyya walladhina amanu ma'ah. Nakusudia hapa yauma la yukhzi, tamko hili yauma la yukhzi, tamko yukhzi, hapo naomba apaangalie vizuri. Sehemu nyingine ilikuwa ni uvutaji ama uzidishaji wa uvutaji. Ya ayyuhalladhina amanu, hii ni haraka mbili tu. Ya ayyuhalladhina amanu tubu, hii amanu tunaivuta haraka mbili. Hali kadhalika tamko asa nalo pia tunalivuta haraka mbili. Asa rabbukum, asa rabbukum, tusivute zaidi ya hapo. Huyo ni Bihidaya. Twende kwa Mama Hasan kule Moshi. Leo naye Mama Hasani tamko yauma la yukhzi, tamko yukhzi, hili tamko yeye kabadilisha, badala ya ya akasoma kwa ta. Yauma la tukhzi, isiwe tukhzi iwe ni yukhzi. Sehemu nyingine alikuwa na tatizo la uvutaji sehemu ambazo hazihitaji kuvutwa. Kwa mfano tamko la ta'tadhiru, la ta'tadhiru, usivute hapa ikiwa unaunganisha, kwa sababu hii mada yetu imekufa hapa, tukiunganisha inakufa. Kwa hiyo tunatakiwa tuisome ra moja kwa moja, tuingie kwenye lamu. La ta'tadhiru al-yawm, la ta'tadhiru al-yawm, isisomwe la ta'tadhiru al-yawm. Mama Hasan hapa tunaomba apaangalie vizuri. Tamko jingine ambalo halihitaji kuvutwa yeye akalivuta ni tamko tauba. Tauba sio tauba, tubu ila Allahi tauba, isivutwe hiba. Taubatan nasuha, tubu ila Allahi taubatan, taubatan nasuha, tusije tukaivuta hii ba. Tukimalizana na Mama Hasan tunakwenda kwa kijana mwenzangu huyu Ustadhi Salim. Ustadhi Salim Omar kutoka Moshi, yeye kwanza alizidisha harfu katika aya hii, wayafaluna ma yu'marun, wayafaluna ma yu'marun, alizidisha hapa wama amarahum, alizidisha wau, alisimama la yasuna Allaha, akaanza wama amarahum, hakuna wau, ni mimu tu. Sehemu nyingine ni taubatan nasuha, alisimama hapa kwenye ha hii. Ha hii ukiisimamia unatakiwa uivute haraka mbili, uivute haraka mbili ikiwa ni maddul iwad. Kwa hiyo kama anasimama hapa lazima aivute.
Tubu ila Allahi taubatan nasuha, namna hii. Yeye alisimama ikiwa kana kwamba kuna taa hivi, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Isiwe hivyo. Ikiwa hivyo, maana yake ni kwamba umeondoa alifu ukaikataa ile iliyofungwa ta kama hii hapa. Wakati hapa hakuna, kuna alifu ambayo tunatakiwa tuivute wakati wa kusimama. Twende kwa Bi Halima Muharram Kulebuza, naye pia alisoma vizuri mno sehemu moja tu hii tamko hili lafdhul jalala. Hii lafdhul jalala hapa ina dhamma, ina dhamma hii ha yetu huku mwisho, yeye aliisoma kwa fatha, kwa hiyo aiangalie vizuri. Yauma la yukhzi llahu nabiyya walladhina amanu ma'ah, isiwe yauma la yukhzi llaha, iwe ni yauma la yukhzi llahu. Msomaji wetu wa mwisho kwa leo ni Ummu Rahma kutokea Arusha. Ummu Rahma masha Allah amesoma vizuri, tumwambie tata kule kusitasita kulikuwa kwingi kwake, lakini tumshauri na tumuombe kwamba kusimrudishe nyuma, kule ndio kuanza kufanikiwa kwenyewe. Hivyo kinachotakiwa ni kuzidi mno kufuatilia kipindi hichi, lakini pia kutafuta mwalimu wa karibu akafanya mazoezi mara kwa mara. Kwa leo jambo ambalo tunatakiwa tumshauri ni sehemu mbili ama ni maeneo mawili. Sehemu ya kwanza ni madda. Kulikuwa sehemu ni za kuvutwa, yeye akawa hazivuti, na sehemu ambazo si za kuvuta, yeye akawa anazivuta. Tutoe mfano kidogo. Tamko wa ahlikum, wa ahlikum, tunatakiwa hilamu tuivute, wa ahlikum. Hali kadhalika tamko alaiha, hii ha tunatakiwa tuivute haraka mbili, alaiha, yeye alikuwa hazivuti. Hali kadhalika la ta'tadhiru lyaum, hapa hatutakiwi kuvuta, yeye alipavuta. Kwa hiyo aangalie vizuri asije akapavuta hapa. Tamko la mwisho katika tatizo hili asa, yasa, samahani, sio asa, asa hakukosea. Tamko yasa, yasa tunatakiwa tuvute haraka mbili, yeye hapa kuvuta, hakupavuta. Sehemu nyingine na ya mwisho kwa leo, tamko wayudkhilakum, wayudkhilakum. Ummu Rahma, hii lamu yetu ina fatha, wayudkhilakum, yeye aliisoma kwa dhamma, wayudkhilukum. Kwa hiyo apaangalie vizuri na arekebishe, asome wayudkhilakum. Mpaka hapa sina budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hali kadhalika kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia kuishukuru ile timu nzima ya Africa TV ya wataalamu wetu ambao wametuwezesha mimi na wewe kwa utaalamu wao tukaweza kuelewana vizuri, tukakumbushana, tukasomeshana. Mwenyezi Mungu tunamuomba atulipe. Lakini pia ni kushukuru na wewe uliyeacha ya kwako mengi ukaungana nami katika kipindi hichi adhim, kipindi cha Jifunze Qur'ani. Ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuandikie ujira kwa kazi yako hiyo uliyoichagua kuifanya muda huu. Ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tukutane tena siku na wakati kama huu juma lijalo, ili tuendelee kuidurusu Qur'ani tukufu. Sambamba na hayo, ni kuombe mpendwa mtazamaji uishi na Africa TV ambayo ni mwongozo wa maisha yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.